Youth Sports Academy, the Center for the Study of Adolescents, the SRHR Alliance, and Naya Kenya presents the Youth Pamoja Show, a show that educates young people on issues of reproductive health. As they say, if you want your child's environment to be safe, make the environment safe to all children. On to our studios with Wadawida and Ibrahim Mokaya.
YPS Youth Pamoja Show tumefika hapa.
Majamaa wa YPS tumerudi tena.
Wadawida tulia.
Wewe pia unaniambia nini jo?
Wadawida, jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kutafuta hii kofia ya Warasta juu unacheki.
Aya, tulia basi. Tulia. YPS hapa, Ibrahim mwenyewe.
Na Wadawida.
Leo tuko hapa mtaani.
Na Wadawida lazima uniintroduce buda.
Wadawida wa Kiherehere. Pigwa makofi.
Kielele ni wewe.
Wadawida, sijuzi ulipigwa kofi.
Wapi? We nani kuchapie?
Wadawida usiruke.
Unyesi alienda Jamaica.
Ehe.
Kwani nani alikuwa naye? Mimi nilikuwa delegate buda.
Wadawida, na kwa nini wewe yuko kwa hiyo vida Wadawida? Lakini acha
Wewe unadhani inge hapa nilipatwa na msanii anaitwa Sizzla Kalonji. Sizzla Kalonji ndo alipata inge hapa.
ulipatana na Sizzla.
Mwenyewe.
Wadawida, lakini hii kazi yako ya kiherehere sijui ulitoa wapi.
Tuko
Leo na Wadawida, acha tukuulize tu swali moja.
Eliza.
Date 13 August unakuanga na nini?
Yes.
Date 13 August unakuanga na nini?
Yes. Hiyo ni siku ya International Youth Day.
Kabisa Wadawida. Kumbe pia uko Jamaica mko na Youth Day yenyu juu huku kuwa huku.
Mimi nakwambia jo, Youth Day yetu iliweza jo.
Aya, Wadawida, acha nikuulize swali. Youth ni kina nani?
Youth ni mavijana wako mtaani, wale wanakulanga vile watu vitu wanakula, wale wametulia, wale wanafanya job. Mayouth jo, 18, 20 hivyo tukiendanga, unaona?
18 20. Wadawida. Youth ana miaka ngapi?
Youth ni msee ako na kuanzia 16 years hivi tukiendanga, unaona?
Wadawida, hapo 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 nika uko karibu kupata, lakini max 01. Hapa Kenya youth wako na benefits gani Wadawida?
Hiyo mambo ya benefit utauliza mtaani utasikia juu unajua sasa kama mimi benefit zangu nilienda Jamaica, unaona? Na nimerudi.
Ulienda kijana mzee Wadawida, ulienda Jamaica juu ya kuwa youth.
Si mayouth ndio walikuwa na represent mabuda.
Unye alikupea nini utulete? Nini hiyo? Ah, sawa Wadawida. Tuingie hapo kwa mtaa tusikie vile watasema.
Yeah.
Tutapatana tena.
Majamaa tupatane mtaani tusikie kuliendaje, sawa?
Bado pia ni mkono tunaweka, ile inaitwa kuweka mkono.
Vijana wanaweka mkono pamoja kuonyesha wako pamoja.
Naweka mkono kwa ukuta.
Haya. Kuulize. Youth ni kina nani manze?
Youth ni majamaa wale, ni wasee wale wako miaka between kuanzia 1 mpaka kitu kaa 26, 27 hapo.
Ehe. Na wewe youth ni kina nani mzito?
Youth ni kuanzia hivyo vile amesema.
Sasa na hapa Kenya youth wako na advantage gani? Wako na benefits gani ma youth?
Passing drugs.
Mayouth hapa Kenya, mayouth hapa Kenya wako na benefit kama za tuseme wakiungana wanaweza pata ile do ya gava, Uwezo Fund.
Uwezo Fund.
Eh, ndo impe akuwe anaweza kuunderstand akigrow, akuwe na good understanding of changes zenye zinafanyika kwa mwili yake and how to handle them ama how to deal with the situation.
Kwa nini?
Okay, tukianza na pande ya health ya education, ningeomba sana waweze kusapotiwa sana wakati when it comes to talent, kwa sababu wengi wako na vipawa ambazo zinaweza kuwasaidia kimaisha. Alafu pia upande wa health, naweza pia taka waweze kupewa kadi ambazo zitawasaidia katika matibabu kama vile NHIF na hizo zingine.
Thank you. Tumerudi tena na Wadawida.
Tumerudi majamaa nakwambia msee jo.
Wadawida wa Mlambezi.
Wamnyonyezi.
Wa Mlambezi.
Wamnyonyezi.
Wadawida tulia. Haya. Pia sisi huku Wadawida tulikuanga tuna event yetu. Wewe ukiwa Jamaica, pia sisi tulikuwa na yetu.
Ehe.
Ulikuwa na event wapi buda? Mbona yeye ni wivu jo.
Wadawida si ulikuwa Jamaica.
Mimi niliona mapicha hapo mse fulani Black G jo amefikaje huko? Mse ametoka seti akafika place kama ya aje.
Unajua pia Black G.
Mse ameimba ngoma fulani hapa sijui nini, sijui wase wanapenda kukula na wapendi kufanya kazi. Hujaona hiyo ngoma?
Nimeiona, nakuuliza ulimjulia wapi?
Sijui inaendanga hivi, inaendanga hivi. Wanapenda kukula na ni kitu fulani tu.
Wadawida ati wanapenda kukula.
Wanapenda happy, hawapendi kazi. Hiyo ngoma iko kwa YouTube.
Tuliiona pia si tulikuwa na event yetu, tulichafua ile mbaya.
Aje boda.
Tulikuwa na watu wa Naya, SRHR.
Ehe.
Najua naona karoho kanagonga gonga hapo chini, wivu. Wadawida wa wivu.
Manze jo ilikuwa mimi siwezi kukusikilia hivyo. Kijana mrefu jo.
Jana mnono.
We're having a Youth International Day celebration, and it's amazing to have young people all around from all walks of Nairobi to come together.
I can see this is the registration desk, so the process.
Yes, this is the registration desk, and we are having young people register before they go in and start interacting with other amazing young people.
Okay, thank you.
My name is Nancy. I like dancing and I'll dance for the rest of my life.
For the rest of your life. Jump in, jump out, turn yourself around. Jump in, jump out, introduce yourself.
CSOs came together through UNFPA because UNFPA is the one that is supporting it in Kenya, and they've been coming up with commitments, country commitments. President will read out our commitments as Kenya, and those commitments are what we can hold our governments into account. Ndio? And when we're doing advocacy, we are trying to ensure that young people are able to access their SRHR, ndio, in line with the commitments that will be made. So we are trying to come up with the commitments through NCPD, and that's a great opportunity for us as young people to really give our advocacy as. So through that, we thought it would be really important in line with the International Youth Day that was yesterday. So for us to come together as youth advocates and youth champions to come up with our own advocacy asks that will be presented, because the Kenya SRHR Alliance.
So we can start.
So guys are just answering questions.
You can go to any corner that you want. Si lazima mke karibu karibu. Yeah. Shikeni, acha niwape question kwanza.
Tunaweza tukae na ile question hata sisi tuangalie.
Eh, nawapea. When you are.
One is to invest more on the healthcare sector, so that and especially on the maternal department, and be more investment on that sector. So the government should prioritize or commit to prioritize on investing.
Like money?
In
or like
funding hospitals so that they can probably treat people who are affected and who do not have money to get affordable or if not free services, maternal.
Increase budget allocation for health, including maternal health. Na tukiongea juu ya maternal health, ni everything, like those things that you don't even want to talk about, including access to safe abortion services. So that is actually a point for all of us. Make maternal health accessible for everyone in terms of affordability, in terms of hata penye hosi iko. Yeah?
Accessibility.
Yeah, accessibility in terms of affordability, in terms of, yeah, the population actually accessing those services, so that it's central to everyone. Si ati mababi wanaweza enda Nairobi Hospital wapate services and then watu wengine wakose hizo services.
Hi, my name
Sandra, and what I wish I knew about in terms of SRHR is that I wish I knew where I can get SRHR services, and because I had the information through our club, which was known as World Starts With Me, but then again, I didn't know where to get the services. So most of my fellow colleagues used to get pregnant and have unsafe abortions. And I remember when I was in Form 4, there was one who was really sick. We had to changa and take her to hospital. And yeah, I basically wish I knew that. But as for now, I know all about where I can access services and information and disseminate them. So yeah, I'm happy.
I wish ningejua about SRHR information, ningesaidia watu. Kuna scenario ili happen ya kuna mdem mwenye alikuwa anapata monthly period yake kwa class na hakuwa anajua ni nini juu hakuwa na that information about hiyo nini, but alifeel so ashamed na hakuwa na mtu mwenye anaweza angalia or mtu mwenye anaweza mwambia amsaidie. Yeye alikuwa anadhani kuna kitu mbaya na yeye. I wish ningekuwa na hiyo information, ningemsaidia na ningempea advice ya next time iki happen what to do.
Thematic areas that are within the ICPD this year. The one that we are focusing on is SRHR within UHC. So this question was just, it was so targeted for us to get voices for what young people want in line with UHC and SRH, because UHC is in universal health coverage, meaning that SRHR is within UHC. So it's good for us to really understand what really is covered within UHC in terms of SRH. And there's been the 4 pilot counties that have been piloting UHC, and it's very clear that most of us, even in this forum, are not conversant with what UHC is. So let alone knowing what is really covered on SRH. So just to not preempt, but just to say that some of the key activities that we are doing with the Alliance, that the Alliance is going to be doing, is engaging young people in conversations around UHC. Just for you people to really understand what is UHC and what is really covered within UHC in terms of SRH. So that even when you're doing your advocacy work, even after the commitments are going to be made in November, you're able to really know what you're going to be holding your policymakers accountable on in terms of UHC. Sawa. So it's something that we're going to do, and Judy is going, as the youth coordinator in the Alliance, is going to reach out to young people, because it's a forum for young people to understand, of course, through AMREF, because they're the ones who are leading the UHC conversations. You're aware that Dr. Githinji Gitahi is the global ambassador wa UHC. So those are some of the things we are going to do. So this exercise was even for us to be aware, what do you know, what do you not know? Even when we come to that forum, we know what your needs are. Sawa? Yeah, but it's very important so that even as we try to feed into the commitments, we are clear on what our asks are in terms of UHC on SRH. Sawa? Yeah, thank you for raising that. That's a really good point. Thank you so much, guys. That's a
Number one.
People who pop these balloons the fastest wanna win. Sawa? No, they will know.
Sisi tunafanya nini?
Aya. Aya. Aya, one.
Hi,
Of Fame right here, and we're just putting our handprints to ensure it's more of like a commitment, like having the young people commit to the International Youth Day, and we're so excited because it has been a good conversation. So this is to show that yes, we work to strive for equality, equity when it comes to access of services in regard to sexual reproductive health and rights. So.
Thank you for hosting us. We are grateful.
What's your takeaway message from this activity?
Okay, my takeaway message as youth, we should be aware of our rights, our sexual rights especially, and tusijifiche, yani we should tukuje, kuna youth forums kama si tuko hapa, tuko kama ma youth pia. Yeah.
So, Mercy, what are you taking away?
I'm taking away that the youth should come together, take initiative of what they want, come voice out their issues and take lead. You know, we say we want to be meaningfully involved.
Yes.
The meaningful involvement starts with this, you know, coming up with such messages, making sure that, you know, policymakers get to see these messages, what we want for us, because our SRHR is really key.
Yeah, that's very important. And maybe just for the ICPD Plus 25, I think this event was really critical for us also to, get messages and voices of young people, because we are lucky enough that the SRHR Alliance is a co-convener on SRH thematic area. Yes, them. So we are so happy that at least we get that opportunity to really push for the voices of young people to be heard. Judy, we were just trying to do like a brief recap on what is your takeaway from this event, because as we were celebrating the International Youth Day today, so what is your takeaway for today?
Positive or any?
Positive, negative, because
So the positive takeaway that we've gotten from this is that young people are very willing to learn more about universal health coverage, and they want to be able to represent other young people and even themselves, not only in their communities, but also in decision-making spaces in the country, both at national and county level. Yeah, so the main thing is that at least the governments and even civil society organizations should ensure that young people are being meaningfully involved in their decision-making processes in every level.
Yes, which is very key. So thank you.
Manze nimekucheck hiyo place manze, sijui hizo nini mlikuwa mnado?
Umeona picha?
Nini hizo mlikuwa mnado buda?
Chafua ukuta na rangi.
Mnacheza cheza rangi kama watu wadogo jo.
Daida, usituite watoto. Kofi na inaweza kuja tu hapa ile.
Ah, kofi gani?
Kia!
We boss, jidanganye na mse.
Tajipigisha bure.
Huyu mse ananiudhi mbaya, ananiudhi jo.
Dawida, tulia, tulia. Kikafunga hapa kwa street leo.
Ananiudhi sana. Yeah.
YPS ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba.
Hapa tuko nje wa Dawida, ati ndani ya nyumba. Tukiwa hapa kwa mtaa.
Tukiwa kwa mtaa.
Wa Dawida anasema ndani ya nyumba, sijui anaishi nje. Sawa tu.
Leo kwa street tumekafunga hivyo boss.
Mekafunga. Tupatane next time.
Next time.
Same place.
Same nini wewe ne? Nenda huko.
Wa Dawida, same place same time.
Manze hizi vitu za kilami ilikukanisha.
Wa Dawida tena kizungu ishakulemea. Unataka kumeza ulimi.
Hebu sema na Kiswahili vile umesema nikupe thao.
Aje?
Hiyo mambo ya sema hiyo.
Same place same time. Tupatane hapa wakati ujao. Leta dhao wa Dawida. Dawida naona kakitu. Lakini wewe ni mkora. Ile deni yote uko nayo yangu bado tena unataka kuongeza.
We maliza ama niende mimi nikuache kwa hizo.
Tumekafunga wa Dawida.
Baki hapo.
All the stars.